Well, huku tumefurahia sana sisi wapiga biashara huku kwa sababu hapo mbeleni kabla kujajengwa tulikuwa tunasumbuliwa sana na mvua, jua. Zile bidhaa tunauza huku kawaida hazipelekani na mvua na jua, ikinyeshewa inaharibika, ikipigwa na jua inaharibika. Kwa vile sasa tumejengewa soko, tumeshukuru sana sana sana, haswa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta wenye walishikana na serikali ya Kiambu inaongozwa na Dr. Nyoro wakatujengea soko. Sasa mambo na mvua, mambo na jua imeisha. Hapa biashara ni kila siku, kunyeshe, kukuwe na jua, biashara inaendelea. So tunafurahia sana na tunasema asante kwa hizo serikali zote mbili.
Maisha inaendelea vizuri kwa sababu hatulipi, na tunashukuru kwa sababu ya gavana kutuondolea hiyo malipo. Tungekuwa tunafinyika kama tunalipa, kwa sababu unajua watu wengi hawana pesa na vitu iko na bei kali. So tunashukuru kwa sababu ya kutuondolea hiyo malipo.
Tulikuwa tunalipa ada ya kama shilingi 20 katika gunia kama hili moja. Katika Mwariro tunalipa shilingi 20 na hawa hizo ada zote ametuondolea. Sasa tunamshukuru sana kwa sababu hiyo pesa wakati huo Wanjiku wa kawaida ameondolewa hizo senti. Sasa hizo senti zinamsaidia sana. Kuna mambo mingi na mambo kama sasa tuko na challenges za COVID-19. Wanjiku anasaidika sana kwa sababu sasa anaweza kupata.
Mbeleni tulikuwa tunakaa soko ambaye ilikuwa ya matope. Tulikuwa tukiingia hata watu wenye walikuwa nakuja kununua walikuwa wamehama, walikuwa naenda soko ingine. Lakini tangu tujengewe sasa, makastoma wamerudi, hii soko yetu imekuwa mzuri. Sasa makastoma hata wakiingia hawaogopi kwa sababu soko iko sawa, haina matope, hautunyesewi. Hata wageni wakikuja wanaingia tu wanakaa hapa hata mvua ikinyesha.